أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا وإياهم من الفائزين. اللهم اجعلنا من الفائزين. اللهم اجعلنا من الفائزين. Ndugu Waislamu, umuhimu wa hii nyumba ya Kiislamu, umuhimu wa nyumba ambayo imesimama katika misingi ya Kiislamu, umuhimu wa nyumba ambayo foundation yake ni Qur'an na paa lake ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watu ambao Ahmad Shauqi Bey rahimahullah anasema liaimanihim nuranu dhikrun wa sunnatun, liaimanihim nurani, katika mikono yao ya kuume kuna nuru aina mbili, dhikrun wa sunnatun, kuna Qur'ani na kuna sunna. Fama baluhum fi haliki dhulumati, kwa nini watu hawa waliokamata nuru mbili waishi katika kiza kikubwa? Limadha yaishu almuslim fi dhulumatin wa qad tamassaka binurayn fi yadihi, katika mikono yake kuna nuru aina mbili. Nuru ya kwanza ni kitabu cha Mwenyezi Mungu alladhi unzila ma'a sayyidina Muhammad, lianna alquran nurun alladhi unzila ma'ahu. Qur'ani ni nuru ambayo imeteremshwa pamoja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na nuru ya pili ni sunna za Bwana Mtume ambaye ni yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Nyumba ambayo imewekewa foundation ya nur na ikaezekwa kwa paa la nur, kwa nini iwe katika kiza? Ahamiyatu hadha albayt, umuhimu na utukufu na sharaf ya nyumba hii, ndugu zangu Waislamu. Albaitu almukawwanu min azawji wazawja, nyumba ambayo imesimama kwa mume na mke, watu wawili hawa. Nyumba hii lamma aushaka an yanhadima taharraka arshu min rahmatillah, ilipotaka kuvunjika Waislamu nyumba hiyo, arshi ya Mwenyezi Mungu ilitetemeka. Mwenyezi Mungu akamtuma mjumbe Sayyiduna Jibrailu alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam kwa ajili ya kuja kuiokoa nyumba ile isije ikaanguka, utukufu wake. Ilipoonekana kwamba inaregarega sasa hivi nyumba hiyo itaanguka, Mwenyezi Mungu tayari kamtuma Jibril, biadlik hadha albayt, nenda kaikamata nyumba hii, peleka maneno haya ili nyumba ile isipate kuokoka. Hadha wa in dalla ala shay'in fa innama yadullu ala sharafi dhalika albayt. Jambo hili la kutumwa kwa Jibril ikiwa litaonesha kitu ambacho kwamba ni kikubwa, basi maana yake inaonyesha umuhimu wa ile nyumba ambayo Mwenyezi Mungu anamtuma Jibril akaiokoe isije ikavunjika. Qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allahi wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Nyumba yenyewe ni hii, ndugu zangu Waislamu, na sio nyumba ya Khawla bintu Malik na Aus ibn Samit peke yao, ni nyumba ya kila mwenye kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Nyumba hiyo inapotaka kuanguka, basi arshi ya Mwenyezi Mungu hutetemeka. Nyumba hiyo inapotaka kuporomoka, basi huwa hakuna furaha mbinguni, kwa sababu ni nyumba mabniyun min ususi alquran wa sunna, Imejengwa kwa misingi mikuu, misingi ya Qur'ani na Sunna. Kwa nini iporomoke? Kwa nini ianguke? Adrik hadha albayt ya Jibril, nenda haraka mpe maneno haya Mtume Muhammad, mwambie nyumba hiyo isije ikaanguka. Wale wanaowatuhumu wake zao wakawafananisha kama mama yao, basi waambie ma hunna ummahatihim in ummahatuhum illa allai waladnahum wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura wa inna Allaha la'afuwun ghafur. Nyumba isiharibike hiyo, isivunjike hiyo, waambie warudi kwangu na nitawapa njia tatu. Fatahriru raqabati, wafunge watoe mtumwa huru. Fasiyamu shahraini mutatabi'ain, wafunge miezi miwili yenye kufuatana. Fa it'amu 60 miskina, wafunge siku 60 zenye kufuatana. Alimradi nyumba isianguke hiyo. Liyarji almau ila majarihi, tunataka maji yarudi katika mkondo wake, watu waishi katika dhilali lislam wa dhilali alquran wa sunna. Haya yote Mwenyezi Mungu anataka kuiokoa nyumba miongoni mwa nyumba za Kiislamu. Sisi leo tunazichezea nyumba zetu Waislamu. Inakuwa mtu katika nyumba yake zawaj talaq, zawaj talaq, zawaj talaq ila an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha. Yeye haoni tabu kuacha kuoa, kuacha kuoa, sema bwana sunna. Mungu katupa uwezo. Akimkera mkewe kidogo, wewe bwana usinichezee mie alwatan na kutoa sasa hivi kinaingia chombo kingine, unaifahamu mie. Alhasil, watu wanaichezea nyumba hii ambayo imefungamana na mambo mazito, ambayo siku miongoni mwa siku ilipotaka kuanguka, arsala Allahu Jibril, Mwenyezi Mungu akamchagua Jibril, malaika mtukufu kabisa, kwenda kuiokoa nyumba ile isianguke. Ndugu zangu Waislamu, je, tunaziheshimu nyumba zetu majumbani? Je, tunawaheshimu wake zetu tuliowaoa katika sheria? Je, wake zetu wanaheshimu waume zao na nyumba zao zisije zikaporomoka? Je, wanaogopa wao kuwa masuuli kwamba watakuwa wao ndo chanzo cha nyumba hizi kuporomoka? Je, tumeipa nyumba utukufu wake na heshima yake katika Uislamu? Haya ni maswali tunayaleta katika jalsatul akhira, katika kikao chetu hiki cha mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu nyumba ni muhimu, ndizo zinazotuhifadhi sisi, ndizo zinazotulea sisi, ndizo zinazotoa matunda mazuri ya kesho watoto wetu hawa. Kwa hiyo ikiporomoka nyumba, kila kitu kitaporomoka. Kiharibika nyumba, kila kinachotoka pale kitakuwa kichafu, kimeharibika, kwa sababu nijituthat min fawqi al-ard ma laha min qarar. Nyumba hiyo itakuwa imetolewa kutoka katika mizizi yake, la qaidata laha, la salamata laha, la sharafa laha, wala karama laha. Itakuwa misingi yake haina utukufu wowote, kwa sababu watu waliipuza na hawakujua utukufu wa nyumba hiyo. Zaujun wa zauja, mume na mke, mume na mke, ambao ni ajabu kubwa kwamba watu wanaoana bila ya kujua nini jukumu lao katika ndoa. Mtu akitaka kuendesha gari lazima aende kwa teacher, driving school, aende afundishwe, sio tu kukamata usukani na kupeleka katika accelerator na kukanyaga brake na kuendesha. Aambiwe kwamba ziko shurut na sheria za barabarani ambazo lazima tumfundishe. Hapa naona kuna mlima hapa, usiovertake katika mlima. Hapa kuna kona hapa, punguza spidi katika kona. Hapa unaona sasa hivi hapa unaweza kupita, na unaweza hizi ishara hizi nyekundu, hizi green, hizi yellow, hizi zinakuambia simama hapa, jiandae kwenda sasa hivi nenda. Hizi zote ni ishara za maisha ambayo mtu kama anataka kuwa driver qualified lazima apitie huko. Mbona mtu anakwenda kuoa tu bila kujua sheria na shuruti na alama za barabarani katika ndoa ni zipi? Mbona mtu hataki hata kujinunulia vijitabu ambavyo vinazungumzia kuhusu ndoa ya Kiislamu, akapata kujua kwamba mimi kesho nataka kuwa mume, sasa nini jukumu langu mimi kama mume? Au mtoto wa kike akajua kwamba kesho mimi napigwa chuo naolewa, itakuwa jukumu langu nini kama mke nyumbani? Kwa nini watu wanaoa tu bure bure?
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuambia kwamba sisi ni watu wenye akili. Walaqad karramna bani adama hamalnahum fil barri wal bahr warazaqnahum min at-tayyibat wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Ukitoka katika driving school umepata certificate. Huyu anaweza kuendesha gari yoyote, iwe na miguu 10, iwe ni semi trailer, iwe ni truck, aina yoyote anaweza kuendesha. Kisha kuwa qualified, kwa sababu anajua mahala gani pa kuovertake, mahala gani pa kusimama akasubiri mwenzake akapita. Na mtu kama akuzisoma shuruti na ndoa na haqul muslim na haqu zawj na haqu zawja, atakwenda kuharibu katika misingi ya ndoa. Nyumba hii ataidharau, itakuja kuporomoka nyumba hii. Arshi ya Mwenyezi Mungu itatikisika, itakuwa ni zawaj talaq zawaj talaq talaq zawaj, na hivi hivi mpaka mwisho, kwa sababu lam yaarif li hadha albayt qimatahu, hakusoma akajua sharaf ya hiki kitu, kwa sababu usichokijua ukithamini abadan. Na mtu yoyote kama humjui humthamini, mpaka umjue ndipo utakapomthamini. Kumbe huyu namuona hivi, oye haya, kumbe mtu muhimu sana katika society. Kwa sababu umemjua sasa unamthamini. Na ndoa kama hukuijua huwezi kuithamini. Na katika Qur'ani ndipo utakwenda kuijua ndoa inasema nini, na katika Sunna ndipo utakapokwenda kuijua ndoa inasema nini. Na huko kote ushafika, umeshaingia katika Qur'ani ukaijua ndoa umuhimu wake na sharafu yake na karama yake, ukaingia katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ukajua nini umuhimu wa ndoa hizi. Kote umefika huko. Na kama hujafika, kwa nini umeoa kabla ya kufika huko? Na kama umechelewa, sasa hivi hujachelewa tena, lianna alilma min almahdi ila allahdi, kwa sababu elimu ni kutokea unazaliwa mpaka unakufa. Sasa hivi kama kijana ameoa bila ya kujua jukumu lake, vipo vitabu vingine havigharimu hata 1000 vya kujua nini wajibu wangu mimi kama mume na kujua nini wajibu wake yule kama mke. Hivi ni vitu ambavyo achukue apate kusoma, ajionee mwenyewe kheri zinazopatikana katika nyumba ya Kiislamu, isiwe nyumba tu hivi hivi. Ndugu zangu Waislamu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama katika utukufu wa nyumba hii anasema, arba'atun man ruziqa bihinna faqad utiya khayra dunya wal akhirah. Yapo mambo manne, mwenye kupewa mambo manne hayo Mwenyezi Mungu amemruzuku heri za duniani na akhira. Yasikilize mambo manne hayo, pengine unayo, na ukiwa unayo inua mikono useme alhamdulillah qad razaqani Allahu khayra dunya wal akhirah. Na kama huna mambo manne hayo yatafute ili upate kuwa nayo, kwa sababu la khaira fik, itakuwa huna kheri ya dunia wala ya akhira. Mambo gani ya Rasulullah? Bwana Mtume anasema man ataahu Allahu lisanan dhakira, mwenye kupewa ulimi mwenye kumtaja Mwenyezi Mungu mara kwa mara, wa qalban shakira, na moyo wenye kushukuru, wa badanan ala albalai sabira, na akapewa mwili ambao unasubiria juu ya misukosuko na balaa na maradhi na shida na ghamu na hamu na huzni. Thumma madha, kisha kitu cha nne kipi? Wa zawjatan tu'inuhu fi amri dinihi wa dunyahu. Na Mwenyezi Mungu kama atakupa mke anayekusaidia katika mambo yako ya dini na mambo yako ya akhira, wewe umepata mambo manne ambayo ni kheri za duniani na akhira. Lisanan dhakira, ulimi wenye kumtambua Allah, qalban shakira, moyo wenye kushukuru, badanan ala albalai sabira, mwili wenye kusubiri balaa, zawjatan tu'inuhu fi amri dinihi wa dunyahu. Haya ni mambo ambayo Mtume anasema man ruziqa bihinna faqad a'tahu Allahu khaira dunya wal akhirah. Tayari kishapata mtu kheri za duniani na akhira, aseme alhamdulillah. Na kama hana azitafute kwa vyovyote azipate. Ulimi umtambue Mungu, moyo ushukuru kwa kidogo, mwili uvumilie, na mke awe mzuri. Kwa sababu mke atakapokuwa mzuri hapa duniani na kesho akhira, Na kesho Mwenyezi Mungu anaifungua milango ya pepo, anasema udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun, ingieni peponi nyinyi na wake zenu. Mmoja katika watu wema alikuwa na mke korofi, anachomwamrisha mkewe hataki, anachomwambia mkewe hasikii, heshima hana kwa mumewe. Siku hiyo akasoma Qur'ani, akaiona aya hii, udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun, ingieni peponi nyie na wake zenu. Siku hiyo wataambiwa, asema ya Rabb, mke huyo anavyonitesa hapa ulimwenguni, shida anazonipa, jeuri alizokuwa nazo, kibri, ninachomwambia hanisikilizi, kisha kumbe kesho naingia naye peponi. Kama Mwenyezi Mungu ataniafikia kuingia peponi, ndo nikaingie na mke huyu. Sasa anavyoniudhi hapa duniani, kumbe bado na akhera kaniudhi hivyo hivyo. Ya Rabbi la tafal, anaambia la tafal, ya Rabbi usijalie ikawa hivyo. Mkewe yuko jikoni anasikiliza, anamwambia mbona unasema pekee una nini? Akamwambia aya inasema eti nitaingia na wewe peponi, wakati hapa nimeshakuchoka mie. Mkewe akasema basi nimetubu, kuanzia leo sikuudhi tena, tukaingie peponi. Kwa sababu watu hapa ulimwenguni wako pamoja na kesho akhira watakuwa pamoja. Kwa hiyo wanawake wawe wazuri kwa waume wao na waume wawe wazuri kwa wake zao, hapa waishi na kule wakaishi vile vile. Lakini kama hawakujua umuhimu wa hii nyumba wakaiacha ikaporomoka, hasira za Mungu zitafika na baadaye kutakuwa hakuna heri duniani wala kesho akhira. Shababu muslimin, vijana wa Kiislamu, nyumba zenu hizo mlizokuwa nazo, Mwenyezi Mungu katoa green light ya nyie kuoa, akasema fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa rubaa. Tunakuja kwamba wale watu walooa zaidi ya wake wawili wale wajue kwamba juu yao kuna masuhulia makubwa. Kwanza Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ametambua akajua kwamba mwanamke na mwanamume si sawa katika mahitaji ya gharizatul jinsia. Wanasema inna ar-rajula la yatlubu kathiran, hakika kijana wa kiume yeye mara nyingi sana amaliyatul jinsia au matamanio yake au ile starehe yake inakuwa la yatawaqaf, hakuna duty inayokuja ikampitia kwamba atapumzika, labda awe mgonjwa mahututi. Lakini mwanamke zinapita tauran baada taurin tastarihu fiha, inafika wakati anapata labda siku 7 anapumzika kwa sababu ya dauratu damawiya, anapoingia katika duty ya kuingia katika siku zake za kawaida, pale anakuwa na stop na haifai kumwingilia mkeo akiwa katika damu haidh. Mwenyezi Mungu anasema wayasalunaka anil mahid qul huwa adha fa'tazilu nisaa fil mahid, wanakuuliza kuhusu damu ya haidh, waambie ni udhia, msiwaingilie wanawake katika damu ya haidh. Na ninakwambieni, Mwenyezi Mungu anasema wala taqrabuhunna hatta yatuhurna fa idha tataharna fatuhunna min haythu amarakum Allah, wasubirini wake zenu mpaka watahirike. Wakishatahirika waingilieni na kuwaendea katika sehemu zile ambazo Mwenyezi Mungu ametoa amri muwaendee. Sehemu gani? Nisaukum harthun lakum fatu harthakum anna shi'tum waqaddimu li anfusikum, wake zenu ni konde zenu, wake zenu ni mashamba yenu, basi yaendeeni mashamba yenu kwa vile mnavyotaka nyie, vyovyote mtakavyotaka, maadamu mnaendea katika ile ile sehemu ya konde. Wakauliza mufassirin, vipi? Wakaambiwa kaifia, anna shi'tum, yani kaifa shi'tum. Unaweza kuwa nyuma ya mgongo wa mkeo ukaiendea konde ile ambayo inatoa watoto, sio sehemu nyingine. Watu wengine hapa lazima wasikilize vizuri. Kuna watu wengine wameacha nyumba zao zikaporomoka kwa sababu wamewapata wanawake wa nje, wakaambia wewe unachotaka nitakupa chochote, kila anacho, kwamba mkeo anakunyima, mimi nitakupa tu. Mkeo si akupi kitu fulani, mimi nitakupa, niko tayari. Basi nyumba ikaporomoka kwa misingi yake, ikaangukia mbali, kwa sababu ya maloni yule aliyomwahidi kwamba nitakupa kila unachokitaka, na mie mwili wangu nitaujalia baina ya daik, uko mbele yako, tusarifuha kaifa tasha, utausarifu wewe unavyotaka.
Wakati kule Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mal'unun man ata imra'atan au rajulan min duburiha, ni mal'uni alomwendea mwanamume mwenzake au mwanamke, awe wake au awe chamndoa wake, akamwingilia katika sehemu ambayo kwamba ni nyuma ya maumbile kabisa, kinyume cha maumbile, mal'un, amelaaniwa. Tena Bwana Mtume ikasisitiza katika baadhi ya hadithi, man wajadtumuhu ya'malu amala qaumi lutin faqtulu alfa'ila walmaf'ula bihi. Akashashadidia kwamba hii ni adhabu kali inatolewa ya zajar kwa wale ambao wanawaendea wanaume wenzao au wanawake wenzao. Kwa hiyo usisikie mkeo ni konde lako, liendee konde lako unavyotaka, kusema leo kumbe sheikh atoa green light. Abadan, abadan, haimo hiyo. Konde lako maana yake ardhi unapotia mbegu inachipua, inatoa mmea. Sasa binadamu kafananishwa kama mbegu, khalaqakum atwara wa qad khalaqakum atwara. Mwenyezi Mungu anasema amekuumbeni tauran ba'da tawr, wallahu ambatakum min al-ardi nabatan, Mwenyezi Mungu amekuotesheni kutoka katika ardhi kama mfano wa mimea. Binadamu na mmea ni kitu sawa sawa kabisa. Mkulima anachukua mbegu zake, anakwenda shambani, anapiga jembe, anafukia, anaweka. Na baba anaingia shambani, analala na mama, anapeleka mbegu, anafukia, anaweka. Mkulima anasubiri kwa muda, mbegu inachipua, na baba anasubiri kwa muda, mimba inakuwa. Mkulima baadaye anakwenda kuvuna, baadaye mama anazaa, baba amevuna. Mkulima baadaye anakwenda anafyeka shamba zima, kwa sababu imeshakuwa mapepe, imeshakufa, anachukua anaweka pamoja na mtoto huyo, anakuwa baadaye anakuwa mapepe, roho inatoka, anaandaliwa kwa ajili ya kwenda kupelekwa. Mkulima baadaye anachukua mapepe yale, anatia moto, anachoma. Na huyu binadamu naye ima anakwenda motoni au anakwenda peponi. Wewe na mmea kitu sawa sawa kabisa, hamna tofauti. Ndio sema ambatakum min al-ardi nabata thumma yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhraja. Sasa hii ndio hali yetu sisi, ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wake zenu ni konde zenu, ziendeeni konde zenu vile mnavyotaka nyie. Kama mmekaa ndo maana yake, kama mmesimama ndio maana yake, kama mmelala ala jambi al-ayman au jambu al-aysar ndio maana yake. Hiyo yote ni halali ikiwa mtaendea katika sehemu ile ambayo inatoa mazao, ambayo ni qubulul mar'a. Hakuna kitu kingine zaidi ya hapo. Kwa hiyo mahali panapotoa watoto ndipo mahala panapoitwa kwenye konde pale, ndio shambani pale, kwa sababu unavuna kile ulichokipanda. Umepeleka mtoto, sasa unaletewa. Ndio maana tumeambiwa vile. Kwa hiyo Waislamu walioa, mwanamume alipewa uwezo na akapewa ruksa. Hili nawaambia wale kina mama walikuwa majumbani wanaotusikiliza, waume zenu wamepewa ruksa na Mwenyezi Mungu, sio mtu mwingine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waoe zaidi ya mke mmoja, waoe zaidi ya mke mmoja. Maanake wanawake ukiwatajia habari hizi, bwana nataka kuoa, wewe hukuona suna zote za Mtume, suna yake ndio hii tu, suna ya kuoa tu ndio unaijua wewe. Wanasutwa hivyo wanaume, suna hii ya kuoa tu ndio unaijua wewe. Sasa ndio suna kubwa iti. Bwana Mtume sala sala anasema man raghiba an sunnati falaysa minni, alikuwa akazungumzia suna hii. Kwa hiyo waacheni waoe, lakini na nyie kuoa tu sio kuoa tu, huyu ukamtelekeza, na kuna misingi yake vile vile. Taalau, njoni tuitaje kidogo misingi hiyo. Lakini kwanza, kwa nini wanaume wakaoa wakapewa ruhusa hii? Nikasema kwa sababu wao hawana mapumziko katika amaliyatul jinsia, wanaendelea, inakuwa continuously. Mnaweza kumwona babu ana miaka 80 lakini bado akipeleka anakuja mtoto, lakini mtoto wa kike anapumzika wiki mara moja, mwezi wiki moja, au inawezekana ikawa siku 14, au inawezekana ikawa mwezi mzima, anaingia katika dauratul damawiya, mume inakuwa taabani pale, au taabani, anakuwa taabani kwa sababu hakuzoea Tena wengine wanawake wengine labda ni maradhi, anaweza piga miezi miwili. Inawezekana miezi miwili mtu kaoa, anasubiri tu, anamsubiri mkewe mpaka asafishike. Sasa huyu wakati huu kama hayumo miongoni mwa wale minasabirin, atatoka atakwenda kufanya ufuska. Sasa ule ufuska umepigiwa geti na Uislamu, kaambia wala taqrabu zina, ufuska hatuutaki, kwa sababu itakuwa madhara kwako wewe mume na itakuwa madhara kwa huyo mkeo huyo. Kwa hiyo kama unataka kitu kilichokuwa kimehalalishwa na sheria, fankihu ma taba lakum minan nisai mathna, oweni wawili. Sasa mwanamke vile vile sio damu ya hedhi tu peke yake, hata anaingia saa nyingine katika himli, anapokuwa ameshabeba mimba, inakuwa ule uzito wa kubeba mimba saa nyingine unamtoa katika matamanio, akawa hapendi kabisa kuungana na mumewe katika amaliyatul jinsia, na saa nyingine mwanzo au mwisho wake na kuzaa kwake vile vile inakuwa mume anasubiri, na anapozaa anakaa muda mpaka siku labda nifasi inaendelea mwezi na anaendelea, mume anasubiri tu. Kwa hiyo siku hizi zote mwanamke anakuwa yuko katika mapumziko, lakini mume bado anahitajia, hana mapumziko. Kwa hiyo anaambiwa sasa, ongeza wewe kuwa na wapili, usije ukateleza ukaingia kubaya. Leo tumeacha zina kwa sababu tunaogopa ukimwi wengi wetu, na wallahi kama si ukimwi mambo sio yangekuwaje. Lakini Mwenyezi Mungu kama anataka kutuambia, ya bani Adam in lam takhafu sihhatakum, kama hamkuogopea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, in lam tattaqullah, kama hamkumcha Mwenyezi Mungu, ewe binadamu, fakhaf ala sihhatik, basi iogopee siha yako. Ndiyo mie Mungu kunithamini, nimekwambia wala taqrabu zina, unasema potelea mbali. Sasa kama ukuniogopa mimi, basi iogopee siha yako, iogopee siha yako. Leo siraun baina almarad, tunapigana vita na maradhi haya kila mahali yameenea, na yanakwenda kwa spidi kali kama moto unaoingia katika manyasi yaliyokauka, na kila kukicha tunawapeleka tu. Ukiuliza huyu kafa na nini? Ndo hayo hayo tu maradhi ya siku hizi, mpaka tunaogopa kuyasema. Unaona, ukisema utakuwa nayo, lakini suluhisho ni kurudi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ili isiwe wabalun ala almar'a, isiwe mzigo kwa mwanamke wala isiwe matatizo kwa mwanamume, Mwenyezi Mungu sema fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Lakini wallahi thumma wallahi, wake zetu wanakhiarisha waume zao wawe na mahawara mitaani, lakini wasiwe na wake wa halali. Mumeo bwana, tumemuona kona ile pale, ana kimwana kimoja anafutari pale siku hizi bila ya ndoa kabisa. Asema shauri yake atajua mwenyewe, bora sioe tu. Tena sema wazi wazi, bora sioe tu. Akiambiwa sasa kesha muoa, akiingia naambia utaniacha mwaka huu, anamletea karatasi, anamletea na peni, anamwambia andika tatu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kasikia kaoa. Lakini anaendelea na kufanya ufuska, anasema basi mwacheni, akichoka atarudi nyumbani. Lakini kuoa imekuwa wabali. Sasa asbaha almarufu munkaran walmunkaru maarufa, imebadilika ule munkar imekuwa ndo maarufu, ile maarufu imekuwa munkar. Na mke kama kaoa basi mume kama kaoa mke hana raha nyumbani. Na mara nyingi sana wanakosea wake zetu, wanatakikana kuwasaidia waume zao katika kusuluhisha matatizo yao. Haiwezekani kabisa kabisa kwamba mke anampenda mumewe kikweli, alafu baadaye akawa anamtiririsha mumewe katika kumtiririsha kwa sababu kaoa mke wa pili. Tena anampiga vita mke wa pili kwa sababu tukaolewa katika sheria. Haiwezekani kabisa kwamba baadaye atakuja amwambie mume wangu, mie nakupenda, lakini huyu mwache. Kama unanipenda mimi, basi mpende na mwenzako vile vile. Wivu huo upo, wivu upo, wala haiwezekani kabisa kiumbe kuukosa wivu. Upo wivu. Sayyida Sara Radhiyallahu ta'ala anha alimwambia mwenyewe Sayyiduna Ibrahim, naona muoe Hajar, muoe Hajar. Sayyiduna Ibrahim akadai hivyo, unataka nimuoe? Sawa, tamuoa. Akampiga chuo Sayyida Hajar. Baada ya kumuoa Bibi Sara akamwambia kila mmoja awe nyumbani kwake, mpeleke nyumba yake kule na mimi msitweke pamoja. Akaona wivu, wivu upo, lakini wivu haina maana kwamba hamupendani. Sasa leo mwanamke anaweza kumwambia mumewe kwamba mimi huyu bwana maadamu umemuoa mimi siko radhi fi dunia wal akhirah. Sasa kama wewe uko radhi hivyo ndio unampenda mumeo, ina maana hukuridhika na jambo lile analolifanya mumeo fi dunia wal akhirah. Na wakati inahitajika kwa Muislamu aitafute pepo kwa mumewe kama ni mwanamke. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa na Bibi Aisha, ya Rasulullah, ayu nnasi a'zamu haqqan ala imra'a, ni mtu gani aliyokuwa na haki kubwa kwa mwanamke? Mwanamke anatakikana mtu wa kwanza kumtizama kabla ya mtu yoyote nani? Bwana Mtume akasema zaujuha, anatakikana kwanza mtu wa kwanza ni mume wake kabla ya babake wala mama yake. Ya subhanallah, mtu wa kwanza kabisa aliyokuwa na haki kuu kwa mke ni yule mume wake pale. Akauliza tena Bibi Aisha, wa ayu nnasi adhamu haqqa, na ni mtu gani aliyokuwa na haki kubwa ala rajuli, kwa mwanamume? Mtume akasema ummuhu, mama yake. Tofauti na mke. Wewe mume, priority ya kwanza kabla ya mkeo mama yako, na wewe mke, kitu cha kwanza kabla ya mume, ya baba yako wala mama yako, mume wako. Na kuna hikma fasila ndani yake kubwa sana ambazo ni maarufu. Kwa hiyo bibi anaposema kwamba mie si radhi fi dunia wal akhirah, unataka kumweka position gani mume wako? Hivi utafurahi siku ya Kiyama umuone mumeo anagurura na masilsil 70 dhiraan fasluku, kwa sababu uliishi na mkeo huyu, lakini mkeo huyu alikuwa akishtakia kucha kutwa kwa tabia zako, kwa sababu tu kwamba wewe umeoa, basi ikawa hakuna raha na umemsababishia dhiki ya maisha kwa sababu ya jambo hilo tu. Leo Muislamu hafai kabisa kuwa katika misingi hiyo, tunakupeleka huku badala ya janna unakwenda jahannam. Utafurahi wewe mwanamke kumwona mumeo anapelekwa katika hali ile? Na wapi utapata sifa? Wapi utapata kheri ya Mwenyezi Mungu? Wapi utaipata pepo ya Mwenyezi Mungu kama umembughudhi mumeo katika ulimwengu? Na mimi nina hakika, mimi sina wake wawili, lakini najua wale waliokuwa na wake wawili, na hakika wanapowaona wake zao wanapendana, basi furaha yao huwa ni kubwa zaidi, kwa sababu huyu anampenda yule na yule anampenda huyu, basi pale kuna coordination nzuri sana kati ya wake zake. Huyu mtu anakuwa anasema alhamdulillah, na anatembea kwa waume zake, anajidai kwamba mimi bwana alhamdulillah, wake zangu wanaongea, utafikiri dada na dada yake mdogo wake wako katika hali njema, kwa sababu wamekuwa kitu kimoja. Sasa utaki mumeo awe na furaha hiyo? Ukimfurahisha mumeo ndio umepata fadhila kubwa, kwa sababu Mtume anasema idha sallatil mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafidhat farjaha wa ata'at zawjaha qila laha yawma alqiyamati idkhuli aljannata min ayi abwabiha thamaniyati shit. Mwanamke atakapofunga mwezi wake, Mtume anasema akasali sala zake tano, akahifadhi heshima yake, kisha akamtii mume wake, basi siku ya Kiyama ataambiwa chagua katika milango minane ya pepo, unataka upi uingie.